Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally ameelezea hali ya kikosi cha klabu hiyo ilivyo hivi sasa, ambapo kikosi hicho siku ya hapo jana kiliweza kuwasili salama nchini Tunisia tayari kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho kundi A dhidi ya wenyeji wao klabu ya CS Sfaxien.
Niseme tu ya kwamba safari yetu imekuwa nzuri, tumewasili hapa, hakuna changamoto ya aina yoyote ile. Wachezaji wote 22 wote ambao tumesafiri nao tumefika nao salama na wote wako vizuri na wanasubiri tu programu ya mwalimu kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 5.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa na mchezo na CS Sfaxien, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki, huku wengi wakiutaja mchezo huu kuwa ni mgumu, hasa ukizingatia matokeo ya mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dakika za jioni za mchezo huo, huku vurugu zikitokea katika mchezo huo. Hii ni BMTV. Kumbuka ya kwamba matangazo ya mchezo kati ya Yanga na TP Mazembe pamoja na mchezo wa CS Sfaxien na Simba yatafanyika hapa. Kwa sasa sina la ziada, uwe na wakati mwema.